Tumekuwa hapa katika kambi la Ifinsi kwa wiki nzima. Tumekuwa na Pastor Mlozi pamoja na Pastor Mwakanyelenge ambao wamemuinua Yesu. Wamejaribu kumfanya Yesu awe mioyoni mwa watu. Na kwa kudhihirisha hilo, watu zaidi ya 60 wamejitoa kwa Yesu katika kambi hili. Kambi hili limekuwa la mbaraka mkubwa kutokana na wahubiri hao wawili. Pamoja na kubarikiwa na masomo mengi, lakini Pastor Mlozi alifundisha namna ya kuwa wakili mwaminifu. Hebu sikiliza alichoongea.
Mtoto analia, unajua kuna watumwa wa watoto. Mtoto akilia nge nge nge, naomba ndazi mimi, ndazi mimi, ndazi mimi, ndazi mimi, unaanza haya, mwanangu siwe na shida, haya haya, chukua ndazi, chukua, ilikuwepo kwenye bajeti wewe. Mtoto ukimzoesha hivyo, hayo ni malezi mengine ya watoto. Ukimzoesha hivyo atakutumikisha hadi dakika ya nini? Yuko kwenye ibada, ndazi mimi, ndazi, si anajua kwamba uko chini yako na mwabudu.
Pamoja na ujumbe toka kwa Pastor Mlozi, tulikuwa na Pastor Mwakanyelenge, naye alilionya kanisa dhidi ya watu wanaolichafua kanisa na kwenda kinyume na namna Mungu anavyotaka. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Ukiona mtu anakula nguruwe ni msabato, ni jambazi. Siku ya Sabato hawafanyi kazi, ni peke yake. Dunia yote inalikazia macho. Ndio maana akasema, lakini nimeona sufuria linatokota. Sufuria linatokota la mabaya kwa wale wanaolichafua kanisa la Mungu. Lakini Bwana asema, basi wewe jifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno ya yote niliyokuwa.
Hata hivyo, Pastor Mwakanyelenge alifanikiwa kubatiza leo watu zaidi ya 61, na baada ya kubatiza nilifanya naye mahojiano, naye alikuwa na haya ya kuzungumza. Tembelea.
Namshukuru sana Mungu katika makambi haya watu wanawahi vipindi mapema kabisa na watu ni wasikivu. Namshukuru sana Mungu kwa makambi.
Pia katika mikutano hii ya makambi tulibarikiwa sana na masomo ya jioni yaliyoletwa kwetu na mchungaji Musa Zabloni, naye alieleza kwa ufupi nini alichofanya katika mikutano hii.
Na Mungu amenipatia fursa ya kuongea na wapendwa katika Kristo katika vipindi vile vya jioni katika makambi haya ya kanda ya Ifinsi. Nimekuwa nikilikazia ni kwamba ukinikutana na mimi halafu ukanisahau hujapoteza kitu, lakini ukikutana na Yesu na ukamsahau umepoteza kila kitu.
Kwenye somo la ndoa tumejifunza kwamba tuweze kuishi vizuri na waume zetu, hata watoto wetu sisi wenye umri mkubwa, akina mama tuwasaidie wanapokuwa kwenye ndoa zao, lakini pia watoto kuwasaidia kujiunga na hiki chama cha PF.
Unapotaka kujiandaa na baraza moja, hutaki ku minti za baraza unatakiwa unaziandaa kabla ya kwenda kwenye baraza. Na vitu vingi ambavyo nimechukua kama mzee wa kanisa ni mahali, yani inapofika habari zote za kanisa natakiwa kwanza ianzie kwa mzee wa kanisa, ndo tunaenda kwa mchungaji. Na kama mzee wa kanisa upaswi kuzungumza mambo ambayo ni kwenye kanisa lako kuruka juu zaidi pasipo kufikia mchungaji wako wa mtaa.